Hamisa ni kama amesusiwa hivi huko nchini Marekani, ambapo kila mtu ana guess kile ambacho anahisi. Lakini kwa taarifa zaidi kile ambacho kinaendelea huko nchini Marekani kwa upande wa Hamisa Mobeto, yote yanatokea hapa Hot Chamber. Mimi nilikujuza tu kwamba utafahamu since day uno mpaka Hamisa anarudi Bongo nini ambacho kitakuwa kinaendelea huko nchini Marekani. Hot Chamber tuko hapa kwa ajili yako, lakini pia naamini wewe upo kwa ajili yetu. Niambie tu binamu, leo tutete kidogo kupitia sehemu za jumbe za maoni. Hot Chamber pia tuna press imeandikwa comment, click hapa down hizi tuweze kwenda sawa bana. Unafahamu pia kama hii wiki imekuwa ya moto sana kwa Hamisa Mobeto, na Hamisa amefanya kila siku iendayo kwa Mwenyezi Mungu, inabidi tumzungumzie, lakini pia tumhoji, tupeane taarifa, lakini pia mashabiki zake mjue what is going on, kwanza kwa upande wa mahusiano yake, lakini pili huko Marekani nini ambacho kinaendelea. Unafahamu pia kama Marekani ndiko anakopatikana mtu mzima Rick Ross. Kuna watu wanasema sababu kubwa ya Hamisa Mobeto kwenda nchini Marekani ni kwa sababu ya kutaka kidogo kumtikisa Rick Ross baada ya penzi lake yeye pamoja na mtu mzima Kevin So Wax kwenda kombo. Cause you know that pia kama Kevin juzi ame celebrate happy birthday ya kwake, lakini Hamisa Mobeto bana hajashare chochote. Yani wakati mwanetu anasherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa yule bebe wa kwake hajazungumza jambo lolote. Imagine Kevin anaposti watu wanaomuishi birthday na kuenjoy, lakini Hamisa yeye anaposti matangazo ya mtandao wa Tigo huko. Pole mingi zikufikie bwana Ishemeji kwa kile ambacho kinaendelea. And I don't know pia kama Kevin maybe ndio ameleta hata attack kwa Hamisa Mobeto, mimi sijui. Anyways, nikurudishe tu kwenye story yetu bana. Hamisa Mobeto juzi alishare na sisi jumbe kwenye Instagram account ya kwake akiwa anaelekea nchini Marekani. Kwanza kuna ujumbe mmoja nimeona wa mwanangu hapa. Wewe mwanangu, mimi nakuunga hoja kikono hivi. Huyu jamaa amesema hili penzi kama kweli limeisha, tunaomba waje walimalize kwenye mitandao kama walivyolianzisha kwenye mitandao. So unakutana tu na mshikaji unatuandikia comment kama unatunanga hivi, unasema da, ya watangazaji vipi ninyi, mbona mnamuongelea sana Hamisa na penzi lake bana, sijui nini na nini bana, yeye ndo alilianzisha penzini, alilianzisha mtandaoni, da penzini tena. Kwa hivyo ni lazima alimalize mtandaoni, believe me or not, yani sisi hatutaelewa. Kama lilianza mtandaoni liishe mtandaoni. Kwani shingapi bana? Hey, anzisha vitu mtandaoni, si umalize mtandaoni. Loveness Tambo bana wanasema kwa hiyo Hamisa ameshindwa kumuwishi shemu wangu ili nafsi yangu itulie. Hivi mnajua ninavyoipenda hili penzi, yani huku nachambwa mimi kwa star wangu kaachwa, ila napenda sana Hamisa wangu. Da, wewe ni timu Mobeto eh? Sawa, pole bana. Makrokocho unasema ukifuatilia hili penzi utashindwa kula. Baby chiri. Da, kweli mwanangu wewe bana umejua kidogo kutoa ushauri. Hamisa anatuvuruga sio poa. Penzi lilianza poa sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wakasema Hamisa amejipata, yuko na mbaba wake. Yaani kama ambavyo watu siku hizi anakuwa na mshangazi, watu wakasema Hamisa yuko na mubaba. Sasa mubaba sasa hivi wanaonekana hawapo tena, vitu sio poa, mambo sio mswano kama zamani, yani vurugu vurugu tu. I don't know tunaanza vipi, lakini hivyo ndivyo vitu vinavyokwenda. Sasa Hamisa amedondoka Marekani. Before watu wengi waliamini kwamba Hamisa anakwenda kumeet na Kevin nchini Marekani. Hot Chamber pia tulisharadia hilo kwamba Hamisa anakwenda kumeet na Kevin nchini Marekani cause Kevin pia aliahidi kwamba anachukua likizo ya mwezi mzima kwa ajili ya kupumzika. Sasa maybe mimi nawaza kwa sauti tu. Unajua Kevin juzi kati alishare picha yeye na familia yake. Kumbe mwanae tu bana ana Kevin bana, kumbe ana familia bana. Na Kevin pia ana watoto wawili kama Hamisa Mobeto. Kwa hiyo hizi timu zote zina score. Zote hizi ni both team to score. Hizi ni both team to score cause kwenye bao zao zote zimescore 2-2. Hamisa yuko na bendi mbili, lakini pia Kevin yuko na 2 band. Sasa tulichokuwa tunatamani kufahamu pia ni hiyo likizo ambayo Kevin ameichukua, kama ameichukua kwa ajili ya yeye na Hamisa Mobeto kuweza kuenjoy this time alone, lakini ni kama kuna utofauti. Kevin atakuwa kivyake vyake akienjoy, lakini Hamisa atakuwa pia peke yake akiendelea kuenjoy. Ikumbukwe Kevin alidondoka Bongo kwa mama Hamisa pale nyumbani kwa ajili ya kuja kujitambulisha na baadaye akasema soon anaenda kuoa, lakini ikumbukwe this time Hamisa amemute kila kitu cha Kevin, hana muda hata kumzungumzia. Sema jana nimeperuzi kwenye page ya Hamisa kujithibitishia kama labda amefuta hata kumbukumbu zake na Kevin, maana celebrity wetu achelewe kufuta picha zile, lakini nimekuta zipo zote, hakuna picha ambayo ameifuta, kwa maana bado pendo lipo ndani. Tuwape muda. Diamond Platnumz juzi alivyotuchapa na kitu kizito akasema yupo single.
Baada ya kurudiana akasema, nawashauri tu ndugu zanguni, muwe na roho ya kusubiri vitu haraka haraka, hainaga baraka. Naitwa Samba, hii ni Hot Chamber.